E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Paula, jana, siku ya jana kwenye party ya Anko T ambako walikwenda pale kuenjoy na kufurahi. Ilikuwa ni birthday dinner ya Anko T. Kwa hivyo Paula, Juma Lokole walifika pale, na Juma Lokole kama tunavyofahamu ni mtu wa karibu na Paula, anaokota hapo anaokota hapo, si tu mtu wa karibu wa maneno au rafiki wa kawaida, bali ni kama bosi wake anawaitaga mabosi zake. Kwa hiyo anaokota mdogo mdogo na nini, maisha yanaenda. So hapa kuna hii video pamoja, nimetoka kuletea video kadha wa kadha ambazo zinaonyesha bwana hawa watu siku ya jana ametoka kuletea video akiwa na kwenda kutunza na nini. So hizi ni video ambazo zinamuonesha Paula, Juma Lokole wakiwa pamoja hapa wanaenjoy na kufurahi siku ya jana pale kwenye hiyo shughuli ya Anko T. Maoni ya watu hapa ni mengi. By the way, Karima Story pia ameiposti hii video ya Paula, Paula Juma Lokole na mastaa wengine. Alafu Karima Story akaandika kwamba anasema Paula na Juma Lokole walitua kwenye shughuli ya Anko T siku ya jana. Vipi unawaonaje? Wamependeza? Na maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Maoni ya watu ni mengi kweli kweli, kila mmoja akizungumza lake. Huyu anasema Paula wa moto kweli kweli, Paula alipendeza sana, Juma Lokole kabaruza, amejitahidi. Huyu hapa anasema kwa ila wanawake, akanyosha mikono juu. Huyu anasema happy birthday to you Uncle T, you are my role model. Akaja akasema do role model wako. Huyu akaja akasema imekukera ama kwa sasa kwamba goodbye. Sasa kwamba mwambie huyo jamani. Sasa kwamba wamependeza wenyewe. Kwa sasa kwamba kapendeza sana, kapendeza sana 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 Paula. Huyu akaja akasema Paula ni mjamzito ama macho yangu? Mjamzito tena. Haya, kwa sababu kwamba Juma Lokole macho juu juu kutafuta umbea. Huyu akaja akasema hapo anakusanya habari. Huyu akaja akasema kuwa aje kuyazua kwenye mashamsham. Kwa sababu kwamba hapoi huyo. Huyu akasema kwamba yani kakaa kimkakati kakati kabisa anaonekana. Huyu anasema kwamba simu huwa ni za nini jamani? Huyu akaja akasema kwamba du gauni lake zuri kweli kweli. Sijui kalinunua wapi. Huyu akaja akasema Paula ana bodyguard au nimeona vibaya? Huyu anasema bodyguard wa Mario huyo. Kwa sababu kwamba makava ya simu za kwamba makava ya simu ya Paula, makava ya simu za Paula jamani. Akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kazi kunichamba mie tu. Kwa sababu kwamba kama Zuchu yani. Kwa sababu kwamba sasa baby si unaona kabisa bado miaka yenyewe inamruhusu. Anasema sisi sio sisi ejigo. Kwa hivyo huyu hapa anasema Paula hata kama akiweka makava ya ajabu umri wake unaruhusu. Kwa sababu kwamba hivi Paula kubaki nyumbani ni haramu, maana kila siku ni shughulini, hachoki. Huyu akaja akasema ukibaki wewe inatosha. Kwa sababu kwamba sasa unatakaje? Anasema unatakaje baby? Na mimi ni kwamba na mimi ni kwamba sasa kwa okay, kwamba sasa watakaje baby? Na mimi ni wavivu wakifanya kazi. Anasema kazi yao ni kudangia watoto wa watu. Anasema washukuru mganga wao ameweza kuwa maintain kukaa mjini. Huyu akaja akasema Paula anamdangia Mario ama. Huyu akaja akasema wala kwa sababu lazima aende, kwa sababu Paula anapofanya shughuli watu wanakuja na yeye lazima aende. Mbona mtaani kuna wake za watu wanakwenda kwenye shughuli, kazi kuingilia maisha ya watu. Anasema waacheni wenyewe wana mdanga, kwamba wewe unamdanganya nini? Mbona kamzalia mtoto? Anasema mnataka afanye nini mtoto wa watu? Sijui ameandika madudu gani haya.
Huyu hapa anasema ma DJ wetu nao wage wage. Anasema sasa hapo ni birthday mpaka anapiga manyimbo ya birthday. Huyu akaja akasema ilikuwa ni birthday yake pia, fuatilia vizuri. Kwa sababu kwamba kwani huyu Juma Lokole yeye na wanawake tu, anasema vikao vya wanaume huku hatumuonagi kabisa, hajagi. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje, njooni muone Sodoma na Gomora, akamtagi Mamba Dudubaya. Kwa sababu kwamba kwani huyu Juma Lokole yeye na wanawake tu. Okay, amerudia comment. Kwa sababu kwamba jamani, wekeni simu zenu chini, mmependeza, ila mpo kwenye shughuli, pumzisheni simu zenu. So huyu hapa anasema waweke simu zao chini, wamependeza na nini, lakini sasa waweke simu zao chini. Kwa sababu kwamba nyie Paula mchana alikuwa pending, usiku pengine dada anapenda ekaeka huyo. Anasema mchana alikuwa pending, usiku pengine. Lakini kwamba mchana labda alikuwa pengine, usiku pengine, dada anapenda ekaeka huyo. Haya. By the way, jana pia kulikuwepo na shughuli nyingine, Paula alikuwepo pia, nitakuletea hizo video. Kwa sababu kwamba Paula wa moto, huyu anasema amepoa mpaka raha jamani, looking good. Kwa sababu kwamba wanasapoti ushoga tu hawa, hakuna chochote cha maana. Kwa sababu kwamba Juma Lokole yupo juu juu kama mwanga, hatulii kabisa. Yakasema pia kwamba ila wabongo simu kuziweka kwenye pochi. Anasema muda wote kujikuta mpo busy. Kwa sababu kwamba Paula ni definition of beauty. Kwa sababu kwamba watu wasiokuwa na confidence wanakuaga na simu 24/7. Huyu akaja akasema ila Juma Lokole kakaa kimbea mbea, hatulii kabisa sehemu moja. Yakasema kwamba hapo anamchora tu Faima, kwa sababu kwamba Paula ni pisi bwana, anaibisha bishe. Sasa kama Karima Story una kamera kali, una kamera kali sana, congratulations kwa hilo.